Tunaendelea inshallah. Ya ayuha nabii ittaqillah. Maana nabii au rasul, tunaona kwamba nabii ni mtume na rasul ni mtume. Na nini tofauti yake? Tofauti baina nabii na rasul, nabii anakuja kama ni uswatun sulukia, ni mfano ruwaza wa mambo na tabia njema kwa kufanya amal yale yaliyokuja katika sharia ya kabla iliyokuja. Isa kaja kabla ya kushuka kwa risala, amepewa ujumbe ni kwamba nini, afuate yaliyokuja katika nini, katika Agano la Kale, katika kitabu cha Taurati. Kwa hivyo hapa alipokuwa akifuata yale yaliyokuja nayo Musa alikuwa ni nabii, alipoanza kushushiwa wahi wake akawa rasul. Kwa hivyo rasul anakuja kama ni mjumbe, safir, balozi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kufikisha ujumbe wa Allah kwa watu, pamoja na kushushiwa maamrisho yenyewe, huyo ndo anakuwa rasul birisala. Annabii anachukua zile naba zilizokuwepo za kabla. Annaba maana yake khabar, lakini khabari ilikuwa nzito, na habari zinatoka kwa Mwenyezi Mungu lazima iwe naba. Ama habari ya desturi fulani kaingia na nikatoka, hii ni khabar tu, lakini naba habari nzito, na habari nzito inatoka kutoka kwa Mwenyezi Mungu haiwezi kuwa ni khabar tu, bali lazima iwe naba. Naba adhim, amma yatasaluna ani naba al-azim. Kwa hivyo nabii kutokana na neno naba, habari ilikuwa nzito. Kwa hivyo nabii anafikisha ujumbe mzito kutoka kwa Mwenyezi Mungu kufikisha kwa watu. Ikiwa ujumbe ule umeshuka kabla kwa mtume wa kabla, au kwa ujumbe ule anapewa direct, na waliopewa direct rusul wote kama Zakaria nani, kama nani, kama Daud kapewa Zabur, kama Musa kapewa Taurati, au sio? Isa kapewa Injili, Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapewa Quran, Ibrahim kapewa suhuf Ibrahim, au sio? Kwa hivyo hawa wanaoshushiwa ujumbe, risala inakuja direct kwake, halafu akaufikisha kwa watu hawa ar-rusul. Na nabii wengi wako zaidi kuliko rusul, na kila rasul lazima awe nabii, isipokuwa tu nabii hawezi, si lazima awe rasul, anaweza kuwa nabii rasul na si rasul. Haikuwa kuna anbiya chungu zima hawajashushiwa wahi, lakini watekeleza ujumbe uliokuja mitume wa kabla, ili nini? Kuelekeza watu wakaelekea. Hakukuwa na haja ya sheria mpya. Kwa hivyo sheria kabla ilikuwa inataka mtu kuwazindua tu apate nini, wale waliowacha kwa kutupa warejee katika sheria ya Mwenyezi Mungu, mila anayotaka Mwenyezi Mungu, tabia zinazotaka Mwenyezi Mungu, Kwa hivyo ibada anazotaka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wanakuja kukamilisha tu wale. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mjumbe wa yote mawili haya, kwa sababu aliokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam yako mengine amekuja katika Taurati, wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, na ujue kwamba wote umma wote kuanzia Adam mpaka kiyama saa ni ummatan wahida, wa ana rabbukum, na mimi mola wenu, fa'buduni, abuduni. Hii ni kwa ufupi kwamba Mwenyezi Mungu kaleta umma wote wamekuja kullu. Alipokuja Nabii Ibrahim qala hu aslim, qala aslamtu li rabbil alamin. Na wote hawajawa ila wote ni kwa ni Waislamu, wote ni Waislamu waliosalim amri kwa Mwenyezi Mungu. Inna dina inda Allah alislam, dini kwa Mwenyezi Mungu ni Islam. Kwa hivyo ujumbe anasema mfano wa mimi na mitume waliokuja kabla yake ni kama mfano mtu aliojenga nyumba, nyumba ile basi imepungua tofali moja hivi, akapita mtu akasema, leo ingelikuwa nyumba hii imejaa pale tofali ikazinga, basi ingelikuwa nyumba nzuri kabisa. Wa ana labina, na mimi ndio ile tofali lenyewe la kukamilisha hilo jengo. Yaani mimi mtu wa mwisho nangojewa na kuziba. Kama mfano wa picha ile unapiga ile jigsaw puzzle ile, kuna picha chini na vipande vipande vidogo vidogo, unapanga kipande kipande kipande, imebakia pale pale pamoja tu na kipande kimoja. Kile kipande ukikipachika pale, oh, picha imekamilika, sivyo? Kwa hivyo hii ni jigsaw puzzle na hadithi na riwayati zinazokuja katika Qur'ani za mitume mbalimbali. Unamwona Musa katajwa katika Araf, Musa katajwa katika Taha, Musa katajwa katika Anbiya, Musa katajwa katika Shuara, Musa katajwa katika Safat, Musa katajwa katika nini Naziat, Musa katajwa katika kote kote. Sasa Taha, ala Ndio sasa ukataja ndio jigsaw puzzle yenyewe pia. Chukua yale yaliyokuja katika Taha na yaliyokuja katika Araf na yaliyokuja katika Anbiya na yaliyokuja katika Shuara na katika pachika pachika, utapata sura kamili ya habari zake zote kuhusu yule mtume. Kadhalika hivi ndivyo Qurani inavyotufundisha, na hivi ndio ulimwengu Mwenyezi Mungu alivyoumba kila kitu kikiungana vipande vipande kwa pamoja, unapata kitu kimoja. Ya ayuha nabii ittaqillah, ya ayuha nabii, ewe nabii, ittaqillah, yani continue fi taqwa, endelea katika nini? Kumbe kwani hajawa mwenye muttaqi yeye kabla hapo alipokuwa ilipokuja hivyo alikuwa taqi, au sio? Ambia basi endelea, endelea uzi huo huo, uko katika njia sawa sawa kabisa. Ya ayuha nabii ittaqillah, na umche Mwenyezi Mungu. Yani nini maana yake ittaqillah? Ittaqwa maana yake nini? Ni yani wewe ij'al bainaka wewe ittaqwa, ittaqillah, ittaqi an-nar, ittaqu an-nar allati waquduha an-nas, ij'al bainaka wa baina Allah wiqaya, weka kizuizi kisikufikishe kwenye nini ghadhabu zake. Au ittaqi an-nar, lakini ittaqu an-nar allati waquduha, ogopeni moto. Sasa wajalia baina yako wewe na moto uwe ni kitu cha kukuzinga nayo amali zako njema na taa, sio? Na yote ni maana moja. Kwa hivyo taqwa ni amr ati wa yani ati bimaana nini? Tekeleza amri, jiepushe na makatazo. Khalas, imekwisha. Takwa yote iko hapo, au sio? Takwa yote iko hapo katika tii na epukana na nini makatazo yake. Kwa hivyo na ittaqillaha ya Muhammad, bimaana kwamba nataka ile takwa yaliqu bimaqamik, inakwenda sambamba na cheo chako ulichokuwa nacho. Zidisha katika takwa, fikia katika stage daima huo katika takwa, ili nini? Cheo chako kiwe sawa na kile unachokutakia Mola wako, maqamika min rabbika. Kwa hivyo hii ndio maana yake ittaqillah. Halafu kuna katazo, wala tuti lkafirin, wala usiwatii nani? Makafiri. Wala tuti lkafirin, ndio usiwatii makafiri. Kwa nini? Kwa sababu makafiri watajitahidi kila njia ya kukupoteza, na wewe unashushwa wahi, unaelekezwa njia iliyo sahihi, na tena watakukera sana, watakaowe upande wao. Waddu law tudhinu fayudhinun, waddu law tudhinu fayudhinun, wala tuti kulla halafin mahin hammazin mashain binamim. Ustaz, wanataka uregee duhun, maanake ni mafuta, watakupaka mafuta upate kuregea. Waddu law tudhinu fayudhinun, na wao waregeze kamba, wala oh, alhamdulillah tumepumzika na ghasia zake huyu mtu si ndio atakuwa hivyo? La wallahi, shika kamba yako, taatullah, elekeza, endelea na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, na watachukiwa makafiri. Ndio unapokuja hapo, la tutii kafirina, na huku chini aya ya pili, wattabi ma yuha ilaika min rabbika, sawa. Wala tutii kafirina walmunafiqin, makafiri na wanafiki wote hawa hawaitaki dini hii, hawamtaki Mwenyezi Mungu, wanataka pumbao zao, starehe zao, wanataka yale wanayotaka wao kwa ajili ya nini? Manufaa ya kidunia, hawaitaki akhira. Lakini wewe usiwafuate hawa, na Mwenyezi Mungu anajua yote haya. Inna Allaha kana aliman hakima, mwenye kujua kila kitu na mwenye hikma kila jambo. Subhanallah, usiwatii wala usiwasikilize. Kwa hivyo ujue kwamba kazi uliopewa utakumbana na vikwazo vingi, utakutana na taabu sana kuweza kufikisha ujumbe, lakini wewe fuata kama nilivyokuambia, ati llah wala tuti lkafirin, mtii Allah usiwatii makafiri, walmunafiqin, wala wanafiki usiwatii. Na tumesema tofauti baina ya kafiri. Kafiri anakuambia sasa, mimi simwamini Mungu wako, au sivyo? Kwa hivyo unajua namna gani ya kudeal naye mtu kama huyu kafir. Kafir, mimi Muislamu, yeye kafir, naam. Lakini munafiq alladhi yudhhiru islamahu wa yukhfi kufrahu, anadhihirisha Uislamu wake Na anaficha kufuru yake. Na ndio kwa maana utaona unapokuja ukasoma Alif Lam Mim mwanzo, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan linani lilmuttaqina alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata mimma razaqnahum alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna salata asira wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika ala hudan min rabbihim ulaika humul muflihun. Khalas, aya mbili tatu zatosha. Na akaja kafiri, umshamjua huyu kafiri, basi najua namna gani ya kudili naye, au sio? Innal ladhina kafaru sawaun alaihim andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Ukiwapa indari usiwape, hawaamini. Khatama Allahu ala qulubi wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adhabun adhim, au sio? Mwenyezi Mungu amewafunga mbali midomo yao, nyoyo zao na nini na macho yao, kwa hivyo hawaoni chochote. Lakini sasa mushkila kwa wapi? Utaona aya 11 si 13 zilizofuatia zote unachambuliwa nani mnafiki. Kafir aya 2, aya 4 na 5 basi imekwisha, au sio? Lakini ukija katika namba nani mnafiki sasa, wa minan nasi sasa, na miongoni mwa watu sasa, utaona Mwenyezi Mungu anakudhihirishia sifa za wanafiki, kwa sababu mnafiki ni mbaya zaidi. Unakuwa pamoja naye katika vita kwa Muislamu, kumbe uko mgongoni na kupiga kisu cha mgongo, au sio? Mnafiki. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin, wanasema tu tumemwamini Mwenyezi Mungu, kumbe amini. Yukhadi'una Allah, wanataka kumfanyia khadaa Mwenyezi Mungu. Walladhina amanu, walioamini, la wallahi, kazi yao bure. Wama yakhdauna illa ni anfusahum, nafsi zao tunajikhada, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Oh, ahisi kwamba Mwenyezi Mungu anajua kitu. Wama yashurun, kwa sababu katika nyoyo zao zina maradhi, na haya maradhi si rahisi kutoka. Maradhi ya nifaq haya ni maradhi makubwa sana, na Mwenyezi Mungu kwa sababu anawazidishia, fazadahumullahu maradhi. Kwa hivyo hawa ndio wana adhabu kali. Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, wanakuwa chini kabisa. Kwa hivyo hawa wanafanya fasad huku wanasema la, sisi tunatengeneza. Wakienda kwa wenzao wanajisifu mbele yao. Haya ndio ukitaka sifa zao unaona zimetajwa hapa na katika surati Almunafiqun zimetajwa na sehemu nyingi sana. Surati nini? Surati Tauba zimetajwa uzuri wanafiki, wa minhum wa minhum, na miongoni mwao wako hivi, na miongoni wa minhum kathratul manahim fi Tauba, zimejaa minhum minhum ndani yake. Hata Abu Abdullah bin Mas'ud anasema hata tufikie hata sisi tutaingia katika listi hiyo, kwa sababu wanachambuliwa tu, wanafichuliwa tu siri za wanafiki mpaka tukafikia tusije sisi tukawa, anaogopa binadamu, anaogopa sije na sisi tukawa pamoja na. Hata Umar anataka kumuuliza Hudhaifa bin Yaman, kapewa listi ya watu 17 wanafiki, astahlifuka billah, jina langu ni Mungu. Hata anta al-Faruq alladhi yufarriqu baina al-haqq wal-batil, subhanallah. Kwa hivyo kafirina unawajua, unaweza kuweka vikwazo kabisa, unajua huyu mimi nina deal naye mpaka katika mipaka fulani. Almunafiki aliyekuganda anaipata siri zako na alafu mjui nini nia zake, nitakujulisha mimi, wewe ngoja endelea tu. Wala tazil kafirina wal munafiqina inna Allaha kana aliman, anajua yote, wache wafanye vitu vyao wanafiki, tutakutambulia chambulia moja moja. Mwenyezi Mungu ana hikma, hakiman. Wattabi ma yuha ilaik. Tayib, usiwafuate makafiri na wanafiki, fuateni la fuata yangu mie. Wattabi ma yuha ilaika, wattabi ma yuha ilaika min rabbika, kutoka kwa Mola wako mlezi anayekulea akakufanya mtume, rasul na nabii, basi atakuelekeza katika kila kitu. Naam. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, Mwenyezi Mungu alikuwa na daima. Kana hii usichukue kana tunasoma katika nahwu na nini kwamba kana ismu kana inataja mambo ya zamani. Mambo ya zamani kwangu mimi na kwako wewe, kwa Mwenyezi Mungu kana wa kun la tahudduhu zaman wala almakan. Mwenyezi Mungu haimzuii la pahala wala nini. Maana kilichokuwa jana hakiwezi kuwa, aliyokuwa nje kule hawezi kuwa hapa. Utachokifanya baadaye hakiwezi kukutana na cha sasa hivi. Kila moja kina wakati wake, na kwa hivyo kila kitendo kina wakati wake. Kitendo cha madhi haziwezi kuwa hadhi na hadhi haiwezi kuwa mustakbal. Kila kimoja na wakati wake, na hii ndio ala mustawa ibn Adam. Ama Mwenyezi Mungu innahu kana tawaba, innahu kana, inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, alikuwa khabira na sasa hivi khabir na atakuwa khabira na daima, la kabla haina la mwanzo wala hauna mwisho.
Kana yakunu kun, haya yote Mwenyezi Mungu haimbani wakati kwake wakati haina thamani kama ilivyokuwa thamani yako, kwa sababu yeye ndio aliumba wakati. Wal asr, anaapa kwa asri, wakati wote, wakati wote toka kuumbwa kwa binadamu mpaka mwisho wa dunia. Innal insana fi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kwa hivyo hapa, inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, Mwenyezi Mungu anayo khibra, anayo ujuzi, anayo habari ya kila mnachokifanya. Kwa hivyo wewe Muhammad na wafundisha wako, watawakkal ala Allah wakafa billahi wakila. Tawakkal kwa Mwenyezi Mungu, mtegemee Mwenyezi Mungu, fanya kila anachokwambia Mwenyezi Mungu, wala usishtuke. Na Mwenyezi Mungu ndio anakutosha kwa ndo nini unayemwakilisha. Mwenyezi Mungu anakutosha wa kumtegemea peke yake. Hadha wallahu a'lam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.